Hello hello, ni Mr Analyst Online Media. Bwana, kama kawaida kipindi chetu tunakuletea leo uchambuzi kuhusiana na game iliyokuwa inapigwa pale jijini Mwanza CCM Kirumba. Ni mwenyeji Pamba Jiji FC akikabiliana na mpinzani mbabe mgumu ambaye ana mbinu zote za kiuchezaji ambaye ni Simba Sports Club, mchezo ambao umekwisha kwa sare ya kufungana goli 1-1, Simba akipata goli kupitia mshambuliaji wao hatari Oura dakika 35. Dakika chache mbele baadaye Pamba Jiji walifanikiwa kurudisha goli hilo kupitia kiungo wao James Mwashinga. Bwana, ilikuwa bonge moja la game, mbinu, nguvu, akili ambazo zilikuwa zinatumika kutoka kwa timu zote mbili na mchango mkubwa kutoka kwa makocha wao wa kisasa, basi mchezo ulipelekea kuwa mkali sana. Bwana, katika hayo matokeo ambayo yamepatikana siku ya leo pale jijini Mwanza, kubwa kabisa tunaenda kuangazia ubora wa vikosi baina ya Simba na Pamba Jiji. Kiuhalisia Simba Sports Club huwezi kukompea uwezo wao dhidi ya Pamba Jiji FC. Simba ni must watakuwa strong na imara na timu nzuri kwa sababu ya sajili ambazo wamezifanya ndani ya dirisha dogo. Lakini compared kwa Pamba Jiji FC, Pamba Jiji hawana kikosi cha kupambana na Simba kitactical, but inategemea siku na mbinu za kocha katika mchezo huo. Kwa kwanza kabisa nitoe credit kwa Pamba Jiji baada ya kuingia katika mchezo huo wakiwa wanamjua mpinzani ambao wanakwenda kupambana naye ambaye ni Simba Sports Club kuwa ni mpinzani mgumu ambaye amewazidi karibia kila kitu. Kwa hiyo waliingia kwa kumheshimu, kumpa nafasi, akontrol mpira na wao wakiwa wanazuia zile nafasi hatari ambazo Simba walikuwa wanapata, na walijitahidi kucontrol kwa wakati huo mpaka kufikia dakika 35 walipokuja kuruhusu goli kupitia Anicet Oura ambaye ni mchezaji hatari. Kwa hiyo kwa kuwa walishindwa kumcontrol mchezaji huyo, ilipelekea Simba Sports Club kuandika goli la kwanza ndani ya kipindi cha kwanza. Dakika chache baadaye Pamba Jiji walifanya shambulizi la kushtukiza na kusaidia kupata faulo ambaye ilipelekea kupata goli kupitia kiungo wao mkabaji James Mwashinga ambaye alipiga direct kick ambayo ilimshinda golikipa Kasali na mpira huo kuzama wavuni. Nini kimepelekea Simba kuruhusu bao siku ya leo na kugawana pointi dhidi ya Pamba Jiji FC? Mimi kama mdau wa michezo direct nitakwenda kumlaumu golikipa kwa sababu kama alikuwa na uwezo wa kugusa ule mpira basi alitakiwa kufanya maamuzi sahihi katika dangerous play kama zile. Lakini utakaa ukajiuliza kwa nini kilimsababishia atake kuunyaka mpira ambao tayari ulikuwa unaonekana wenye kasi na mwisho wa siku kuzama wavuni. Wakati siku ya jana Young Africans wakidondosha point dhidi ya TRA United pale jijini Arusha, Diarra alisaidia timu yake kuondoka na at least pointi moja katika dakika za mwisho ambapo mchezaji wa TRA yeye akiwa na Diarra akafanikiwa kusave lile shuti lilikuwa linawapa ubingwa TRA United. Lakini wakati huo huku Jibril Kasali akiwa anaruhusu Simba Sports Club kukosa pointi 3.